Ndugu wanahabari, tufanye rejea ya sheria ya kazi sura ya 300 pamoja na mambo mengine. Imenipa mamlaka mimi kama waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi kuunda bodi ya kima cha chini cha mishahara kwa ajili ya kufanya utafiti na kushauri kuhusu viwango vya chini vya mshahara pamoja na masharti mengine ya kazi. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 25 Novemba mwaka 2022 aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya kazi wakati huo alitangaza kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi kupitia gazeti la serikali yenye namba 687. Aidha, kwa mujibu wa sheria tajwa, amri hiyo itamaliza muda wake ifikapo mwaka Disemba 2025. Naomba nieleze kidogo hapo. Sheria inataka kila baada ya miaka mitatu kufanywa review ya kima cha chini cha mshahara. Na nimeeleza hivyo kwa sababu nataka niwakumbusheni kwamba mara ya mwisho tangazo lilitolewa mwaka 2022 na leo hii mwaka 2025 tangazo hilo limefika mwisho. Ndugu wanahabari, ninao furaha ya kuwaambia kuwa mchakato wa upangaji wa kima cha chini cha mshahara umekamilika. Na kwa kuzingatia mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 39 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria tajwa, leo ninatangaza amri ya kima cha chini cha mshahara ambacho ilitangazwa tarehe 13 Oktoba mwaka 2025 kupitia gazeti la serikali namba 605A. Kwa mujibu wa amri hiyo, sekta ya kima cha chini cha mshahara zimeongezeka kutoka 13 kama ilivyokuwa mwaka 2022 hadi sekta 16 mwaka 2025 na kutoka sekta ndogo 25 za mwaka 2022 hadi sekta 46 za mwaka 2025. Aidha, kima cha chini cha mshahara kimeongezeka kwa wastani wa asilimia 33.4 kutoka shilingi 275,060, nirudie tena, shilingi 275,060 hadi shilingi 358,322. Ndugu wanahabari, amri ya kima cha chini cha mshahara imegusa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya afya, sekta ya mawasiliano, sekta ya usafirishaji, sekta ya hoteli, sekta ya madini, biashara na viwanda, shule binafsi, huduma za ulinzi binafsi, nishati, uvuvi, huduma za baharini, michezo, utamaduni pamoja na huduma nyinginezo. Aidha, kwa